Wamesoma kozi ya mitindo kutoka chuo cha AFA na Ana ambaye ni mwanzilishi ni mtu ambaye amekuwa ni dada, lakini mtu ambaye amekuwa anapokea ushauri na mara nyingi amekuwa akiniconsult kwenye some of the things. Kwa aliponipa mwaliko niliona ni wakati sahihi wa kuweza kuja kusupport na pia kuona vipaji ambavyo wengine wanajifunza kutoka kwake na ambao wamejifunza kutoka shuleni kwake, lakini hata sisi wabunifu tunajifunza kutokana na mabunifu wachanga, kwa sababu thinking capacity zimetofautiana. Sio tu kwamba mimi nitajiamini najua. Kwa mara nyingi napenda kushiriki kwenye matamasha kama haya kwa sababu naenda kujifunza pia. Kuna some of technology ambazo zinaendana na umri na muda. Ukitaka kuangalia Martin wa miaka 5 sio Martin wa saizi. Martin wa miaka 10 iliyopita sio Martin wa saizi. Kwa hiyo nakuja kwa sababu nataka kujifunza, lakini pia I have to support them kwa sababu wengine wanatuangalia sisi kama role models wao. Kwa wanapoona tumekuja kuona kazi zao, at least inawapa moyo wa kufanya zaidi.
Sasa kuna namna pia madesigners kwenye matukio kama haya ushirikiano unakuwa sio wa kawaida katika matukio mengine, kwa sababu hapa mnakutana na madesigner wengi pia.
Yeah.
Sijajua ukaribu wenu, kusalimiana kwenu pia na ile love kwamba Martin Kadinda amekuja, labda designer mwingine naye amekuja, tunawasupport hawa wafanye jambo lao.
Nadhani sisi bwana, fashion ni kama ndizi, usipokula kama tunda utakula basi kama chakula. Ndo wabunifu walivyo. So swala la kusapotiana inategemeana na uingiliano uliokuwa nao kati ya wewe na mbunifu mwingine. Lakini nadhani mimi kwa upande wangu na wabunifu ambao mara nyingi nashirikiana nao ni wabunifu walionyooka, yani black ni black, white ni white. Kwa hiyo sisi we don't have those issues. Tutakutana, tutasalimiana, hunifai nitakuacha, unanifaa tutaendelea. Yeah.
Martin Kadinda pia wewe tukikutana naye kuna story nyingi pia tunapenda tuzungumze naye, watu wanapenda kuzijua.
Sawa. Sawa.
Sasa hivi hatuioni ule ukaribu wako sana na Wema Sepetu kama zamani, pia hata kupostiana pia, sijajua ni kwa nini.
Sisi ni familia na nadhani kuna wakati bondi ikifika, kwa sababu mnakutana kila siku, mnazungumza kila kitu, hamuoni haja ya kwenda tena kuiweka kwenye social media. Sidhani kama unajua ndugu zangu, dada zangu, kaka zangu, kwa Wema kashaingia kwenye kundi la familia. Kwa hiyo sisi we talk every day, we speak every day, there's no point of us kupostiana. Lakini pia tumekuwa na project tofauti. Mostly saizi nimebase sana kwenye kazi yangu ya planning, inanifanya nakuwa busy sana, kwa hatuna muda mwingi wa kukutana, but when we have event tunakutana.
Okay.
Yeah.
So tangu wewe na Whozu kama ukaribu umepungua.
Na
Chibaba kuna namna na anataka Wema asiwe socialite sana.
Hapana, sidhani. Nadhani mahusiano ya Wema mara nyingi huingiliana yake kwenye uhusiano wake na ndugu zake au na watu wake. Kwa hiyo siwezi ukasema nitamblame mtu kwamba eti ameingia ndio maana imekuwa hivyo. Hapana. It's just kwamba tunatofautiana katika ratiba zetu, lakini we are family. And tunampenda Chibaba.
Sawa. Kumekuwa kuna comment this day kama Wema anajiweka kama mtu mzima fulani hivi, unajua kama kwenye ujana anatoka.
Yeah. Ndio.
Umekiona hicho kitu kwa Wema Sepetu?
Mimi sijakiona, ukiniambia naweza nikaanza kukifuatilia.
Kwa sababu watu wengi wamesema wanamtaka ule Wema ambaye alikuwa na matashtiti, mambo mengi, alafu muda akawa ni mchache.
Na makiki na manini na manini na manini. Yeah.
Siku kama amepoa.
Nadhani kila kitu kinaendana na muda na kila binadamu ana maamuzi yake kwa wakati wake. Kwa nadhani maybe ameamua kutake a break mwenyewe na maybe yuko happy katika hiyo hali, kwa sababu kama angekuwa anataka hizo vitu basi tungemuona kila siku. Kwa nadhani maybe yuko happy, na pia jamani, umaarufu kuna wakati unachosha, yani kuna time fame inachosha. Kwa I think she need a break and she took a break and we are enjoying to see her at like that.
Sasa pengine nataka nikazie hapa. Wewe ni mtu wa karibu kabisa na Wema.
Yeah. Ndio.
Una sorry lakini ni deep kidogo. Unaiona ndoa Wema na Chibaba?
Swala la ndoa ni mambo ya watu wawili, yani ukiniambia mimi naiona au sioni nitakuwa muongo.
Yaani kwa ukaribu wako na Wema maybe
Wale ni style wanaishi kama wanandoa, kwa nahisi ipo kwa sababu kwa kipindi ambacho wamekaa pamoja kwa Waislamu hiyo tayari ni ndoa, mimi naamini. Ni bado kwenda kuidhinisha. Kwa hiyo I can say yes, naiona.
na kingine, kufanya kazi na Diamond. Kuna wakati fulani Diamond alikuwa anawaka sana 2014, 15 nini, anavaa t-shirt Team Kadinda. Nakumbuka kama sikosei. Watu wanaweza kuwa wanauliza hatuoni tena ukimvalisha Diamond, behind kuna nini kati yenu?
Yeah.
Ni ubize ama kuna misunderstanding wewe na Diamond?
Sisi hatuna misunderstanding. Katika watu ambao naweza nikawahakikishia ambao huwa nakaa mbali na misunderstanding, Martin ni mmoja wapo. We don't have misunderstanding, lakini kila mtu anafika sehemu anaamua kufanya maamuzi ambayo anayataka. Nadhani pia ni time ilifika ambao kila mtu alikuwa aende separate ways, lakini bado kuna time kwa sababu stylist wake ni mtu ambaye anafanya kazi na sisi karibia designers wote. Kwa hiyo sometimes anachukua kipande kutoka kwa Martin, anachukua fulani kwa fulani, anaenda kumvalisha. Kwa hiyo ni kwamba siendi front tena kwa sababu tayari kuna stylist yuko pale, lakini we don't have any problem. He's a good guy.
Sasa by the way pia MK Industry umeanza nayo muda mrefu sana.
Yeah. Ndio.
Umefanikiwa kujuana na watu wengi kwenye industry na wengi pia umewakuza pia.
Ndio.
Kwa sasa hivi kwa hawa wasanii ambao wanakuja mfano kwenye movies na nini, unahisi kuna ambao wanaleta ile ladha ambayo ilikuwepo katika Bongo Movies ile ya kina Wema Sepetu?
Kiukweli sijafuatilia Bongo Movies kwa kiasi kikubwa, na Nadhani mimi sio mshabiki mkubwa sana wa movie zetu nyumbani, japo naangalia series kama hizi Jua Kali, Huba, I watch them, lakini kwenye movie kama movie not that much. Lakini naamini kwenye talent zaidi kwamba talent zipo, ni kwamba tu ni area ambayo sija focus kuitazama, but naamini kuna vipaji vikubwa, naamini kuna future kubwa kwenye industry yetu. Ukiangalia mama ameanza kusafiri na wasanii, kuna opportunity anazifungua. Kwa hiyo naamini tunakoelekea tutaona hivyo vipaji vikiwa zaidi ya vile ambavyo tumevizoea. Labda wako wanaendelea kujifua. Yes.
Kwa sababu tunamaliza mwaka huwa tuna kawaida ya kukusanya top 5 au top 10 za mtu kwa mujibu wa kitu fulani. Kwa sababu wewe uko kwenye mambo ya fashion kuanzia January mpaka sasa hivi November, tunaikaribia December tena. Unaweza ukatajia top 5 yako ya wasanii wa kike ambao unasema huu mwaka hawa wamevaa vaa, aidha katika matukio fulani ambao wameattend au katika shughuli zao tu.
Na tutaja hata mmoja ambaye alizingua.
Ukiniambia nitaje top 5 ni uongo, sitaweza kuitaja, ila naweza nikakwambia Lulu Diva amejitahidi kwa mwaka huu, Sarafina amejitahidi japo kuna sehemu huwa anazidisha. Mimi Mars, I really appreciate her sense of style. Who else? Vanessa ataendelea kuwa my favorite, japo siku hizi hayuko Bongo sana. Bongo Flava mwingine. Nandy. Yeah, she's doing good. Yes.
Zuchu hajavaa.
Kumbe nilikuwa nimemsahau. I think kwa sababu sio mwendaji sana kwenye matukio red carpet, mostly yuko kwenye video, huwezi ukamjaji mtu kupitia videos. Lakini she's doing an amazing work kupitia video anazozifanya. Kwa hiyo mimi nadhani kwa naangalia mostly kwenye mitoko na mionekano ya hapa na pale. So yeah.
Tukija kwa washikaji.
Au sijafuatilia bwana.
Okay, mmoja ambaye kidogo alikuwa na mushkeli kwenye mavazi yake, unatamani kumrekebisha sana.
Jina lake limenitoka.
Ila ni msanii wa Bongo Movie au music?
Ni mtu maarufu. Bwana sina ambaye amezingua, sijui.
Anazingua zinguaga kidogo.
Sijui bwana, I don't know.
Basi sawa.
Nadhani kila mtu anajitahidi kwa kadri ya uwezo wake. Sometimes kuwa na personal stylist wa kuweza kusaidia kwenye mavazi ni gharama, huwezi uka afford. Kwa hiyo tuwaache, bado wanajipiga mambo yakiwa mazuri, wataanza kuhire stylist na watapendeza.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Thanks.